Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ansha'a al-khalaiqa biqudratihi wa adhhara fihim ajaiba hikmatihi wa dalla biayatihi ala thubuti wahdaniyatihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uthu ila jami'i bariyatihi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahu fi sunnatihi, amma ba'd. Al-imanu bil qadar, kuamini qadar. Innal imana bil qadar, hakika kuamini kadari ni katika nguzo ya sita katika imani, na hakika ikamiliki imani ya mtu isipokuwa kwa nguzo hii. Fi sahihi Muslim, kutoka kwa sahihi Muslim, ani Ibni Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibni Umar Mwenyezi Mungu amwie radhi, annahu balaghahu, hakika imemfikia habari kwamba wapo baadhi ya watu wanaikanusha kadari. Faqala, akasema, fa idha laqita ulaika, na ukikutana nao, fa akhbirhum, na uwaambie mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi. Na hakika kadari ni kitendo cha Mwenyezi Mungu mtukufu na ni sifa miongoni mwa sifa zake, nao ni mtihani mkubwa wa mtu kumtambua Mola wake. Thamaratuhu al-imana bil qadari, matunda ya kuamini kadari, kutegemea kwa Mwenyezi Mungu, inda fi'lul asbab, wakati wa kufanya sababu, na kufanya sababu wa kupingana na makadirio ya Mwenyezi Mungu. Mtu asijivunie mwenyewe wakati anapopata mtu asijivunie mwenyewe wakati anapopatwa na anachokitaka, kwa sababu kupata kwake ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa yale aliyomkadiria, na ni katika sababu za kheri na ufaulu, na ni katika sababu za kheri na ufaulu, na kujivuna kwake kunamsaulisha yeye kushukuru neema hiyo. Atumaninatu nafsia, utulivu wa nafsi kwa yale aliyoyapitia aliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu. Hafadhaiki kwa kukoswa na anachokipenda au kupatwa na anachokichukia, kwa sababu anafahamu yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, navyo vinatokea tu, hakuna ujanja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.